Kutokana na tahadhari ya wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa kuhusu mvua ya El Nino mwezi ujao,
In a given country, in a given area, etc. Are supplied.
wakulima na serikali za kaunti wanatakiwa kutayarisha vifaa vya kudhibiti ugonjwa unaosababishwa na mbung'o.
DRC as always, at this time there is no any issue in 2024.
Akizungumza katika kongamano la kukabiliana na ugonjwa unaosababishwa na mbung'o mjini Mombasa, Daktari Christopher Wanga alisema Kenya ina nia ya kutokomeza ugonjwa wa trypanosomiasis.
The human African trypanosomiasis, since 2009, we have not reported a single case. However, as government, we continue with surveillance to be able to make sure that we don't have any resurgence.
Naye mtaalamu wa afya ya wanyama Profesa James Wachira alisema changamoto kubwa ni suala la kuvuka mipaka kwa wanyama ambalo linaleta changamoto za kutokomeza ugonjwa huo.
Challenge of tsetse and trypanosomiasis is found in 38 countries. It's a transboundary issue, and therefore this platform was formed to allow countries experiencing this challenge to come together, share knowledge, experiences, as this challenge cannot be tackled by one single country. It has to be tackled regionally and continentally.
Kwa upande wake Han Lewa kutoka kwa ofisi ya mipango na miradi ya Muungano wa Afrika alisema nchi zinapokezana maarifa yao ili kupima nguvu za kupambana na ugonjwa huo barani Afrika.
We are going to share presentations, that is, countries are going to bring us to the level of understanding where each country is in relation to tsetse and the trips control. So with that kind of information, we'll be able to clearly know where the continent as a whole is in relation to tsetse and the trips control. And that information will help us draw a clear roadmap for the activities we are going to undertake in the next 2 years.
Florence Chalo, Undugu TV.